Sisi bwana leo kwa sababu wewe umesema ni kocha, sasa sisi ndo tunakushushia kikosi cha Simba. Hiki hapa unacho, na tunatamani sana utupangie kikosi chako kuelekea mchezo dhidi ya Orlando Pirates. Kwanza utuambie utaanza na nani, lakini unafikiri Simba wanatakiwa kufanya nini kiufundi kabisa kuelekea kwenye huo mchezo ambapo sisi tumekupa nafasi.
Nashukuru kwa nafasi hii tena sana, nilikuwa naisubiri kwa hamu. Namba moja bila kupepesa macho ni Manula, hilo nalo neno kwa kweli.
Kwa nini Manula?
Kwa mtiririko wa Simba, Manula, Kokolanya na Salimu, sisi wa mashabiki tumemwona sana yeye, lakini mimi Kokolanya sio siri, bado namkubali. Nisema tu sasa hivi kaongezeka kiuzito kidogo hivi, kuna kama zoezi sijui kapunguza sijui nini, ule uflexibility wa zamani kama umepungua kiasi fulani
Umepungua.
Pengine benchi, eh? Benchi nalo lina
nalo kitu kama hiko. Lakini naye Salimu vile ni the best goalkeeper, ila huyu hajapata tu exposure, lakini the best goalkeeper.
Bwana mdogo umri unamruhusu.
Lakini sasa kwa sababu sisi mashabiki hatuna ujanja, ni platform ndio inatuambia kwamba Manula yuko best.
Namba 2.
Namba 2 Kapombe.
Ya, huyo yeye hana shida upande huo.
Kapombe hana mjadala, sio siri, hana mjadala, ingawa yule wa chini wake sio mbaya, yule anayekuja Mwenda sio mbaya.
Israel Patrick Mwenda.
Maanake Simba ndio maana kwambaje ina timu zaidi ya tatu. Kama kweli unakuwa na chemistry nzuri, kama mimi ningekuwepo pale, ina timu zaidi ya tatu.
Sawa. Katikati, mabeki wa katikati wale.
Sio nimalizie namba 3?
Malizia.
Malizia namba 3.
Niende kwa mtiririko. 2 Kapombe, 3 Tshabalala, 4 hapa ndo tunapishana watu wengi hapa. 4 Onyango, 5 Nyoni, ndio last man.
Ambaye ni last man huyo.
Yani piga huo kama unataka kuona utamu wa, kama ningekuwa mimi niko pale, utamu wa nani huyu wa huyu Onyango nataka kumwacha acheze na Nyoni.
Nyoni. Joash Onyango.
Alafu 6 Enoki. Wote hao, yani hawa wote hawa ni design moja. Kwa hiyo mipira yote ya high ball zile zote wanapiga hawa. Na kwa sababu watakuwa wanaingiliana na Nyoni anasawazisha. Unaona, kwa sababu kama ushawaona huwa wakienda juu wanagongana mara nini, kwa sababu hakuna mtu wa kumsubiri mwenzao. Lakini mimi nakuhakikisha Nyoni akikaa last man pale, hawa wakawa wanacheza vile wanavyocheza, Nyoni anasawazisha kila kitu. Nyoni anaweza kusawazisha namba 2, anaweza kusawazisha namba 3, anaweza kusawazisha mpaka wa katikati. Lakini wampe last man. Tukija namba 7, 7 ndo kuna Banda, mimi napenda sana Banda. 8 napenda Chama.
Sasa ubaya Chama hachezi.
Chama chezi eh? Okay, huyu anakuwaga
Bwalya ama Sako.
nani? No.
Kanuti.
Kanuti.
Aha.
Kanuti.
Bwana mdogo yule bwana anafanya kazi chafu chafu sana yule.
Tena yule huwa anamsaidia mpaka nini makosa ya Mkude. Huwa anarudi kule, kama ushamuona anarudi sana kule kwa Tshabalala.
Ya, pembeni pembeni sana naenda.
Huwa anamsaidia sana ni. Na ndio maana huwa mara nyingi Mkude akicheza yule ndo anaanza kupendeza. Kwa sababu yule kashamjua makosa, anakwenda kule kuyakava yale makosa yake. Namba 9 huyu Chris ndio the best. Ingawa huwa anamwekaga mimi kabla Chris hajaonekana juzi juzi, nilikuwa namweka sana Kibu Dennis, watu wanashindwa kumtumia, tu wana misuse Kibu Dennis. Kumweka namba 7 ni makosa, una misuse. Yule namba 9 by original. Alafu 10 Bwalya, 11 Mwilu. Hao wengine hawa hasa watu hawajui Sako. Sako ni individual skill. Hawa wanaingia baada ya teamwork imefeli. Unajua team, mpira ni watu 11. Ile teamwork imefeli, hawa ndo unacheki da. Sasa pale unatafuta nini wanataka Sir Ferguson style, pale unatafuta ufumbuzi wa mwisho.
Ndo anakuja kukuletea sasa Sako.
Unakuletea Sako Morrison.